Kwa kweli RUWASA tunawashukuru sana kwa kutekeleza mradi huu, na Kanisa Anglikana Dayosisi ya Masasi tunawashukuru kwa kuweza kuwekeza fedha zaidi ya bilioni 2.8 kwa ajili ya miradi ya maji, ambayo mradi wa Chikombe Mkangambili ni mmojawapo, na leo tumekuja tunaona utekelezaji wa mradi huu. Mabomba yameshalazwa na yanaendelea kulazwa, tunamalizia kazi ya ulazaji, tuko hatua za mwisho. Mkandarasi wa kujenga vituo vya kuchotea maji tayari ameshafanya upembuzi wa kubaini kwamba wapi tunajenga na vituo vyetu tumeshavijua. Mwenyekiti amesema mita 50 tu kutoka hapa. Kijiji chetu hichi cha Chikombe tunapata vituo 7. Tunashukuru sana RUWASA Lindi, asanteni kwa kazi nzuri mnayofanya. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuwekeza zaidi ya bilioni 20 kwa ajili ya miradi ya maji kupitia RUWASA Lindi. Lakini wadau wetu wakasema tuongeze nguvu pale ambapo mama ameshafanya. Mheshimiwa Rais ameshawekeza zaidi ya bilioni 20 ya miradi ya maji. Lakini wadau wetu Dayosisi ya Masasi, Kanisa Anglikana na wafadhili wetu wa Greeley Foundation wamewekeza nao bilioni 2.8 kwa miradi mingi sana ya maji. Nimeishuhudia Mandwanga, Mnazi Mmoja. Leo tuko hapa Rondo. Mradi huu ni mkubwa sana, tuna imani tutakwenda kunufaika. Tunawashukuru sana wananchi wenzangu, naomba niseme asante, na kwa niaba nimpe mkono mwenyekiti, asante sana.
Kazi za ufungaji wa sola zimeshakamilika na maji yameshaanza kusukuma kwa sola sasa hivi. Kwa hiyo na hata kuja huku pengine inaweza isifika hata mwezi wa 10 maji huku yakawa yameshatoka, kwa sababu kuna tenki katikati hapo ambalo linapeleka maji Rondo, linalopokea maji chini kule linayapokea hapo. Kwa hiyo tunaweza tukatepu pale muda wote maji yakashuka huku, hatuhitaji kuchimba kisima, maji yapo. Hata ukisema kesho tuanze maunganisho, yanaunganishwa, maji yanaanza kuja huku. Kwa hiyo wananchi tu wawe wavumilivu, tumeshafika hatua nzuri sana.
Mimi ni padri na wa kanisa la Anglikana Diocese ya Masasi, lakini ni msimamizi wa eneo hili la Lindi kwa sasa. Kwanza tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Victoria Mwanziva, mama yetu Superwoman, kwa kazi kubwa ambazo unazifanya, na moja kuwepo siku hii ya leo kuja kuona kazi ambazo tunashiriki kama kanisa, lakini kama katika namna ya kuendeleza jamii. Kuna kazi za kiroho, lakini pia kuna kazi za kumhudumia mwananchi kimwili.
Musa Mpandula, mkazi wa Nkangambili. Tunashukuru sana kwa huu mradi wa maji kwa tabu tulizopata hizi wananchi wa Nkangambili. Tunatoka hapa tunaenda kilomita 2 huko mtoni mbali, tunapambana na wanyama wengi.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.